Mwili ili waweze kushinda mwili. Anasema kwa huruma zake Mungu, yaani anawabembeleza kwa huruma zake Mungu. Ehe.
Itoeni miili yenu.
Mtoe miili yenu, mwambie mwenzako toa mwili wako.
Toa mwili wako.
Ehe.
Iwe dhabihu iliyo hai.
Iwe dhabihu hai. Dhabihu ni sadaka ya kuteketezwa, hiyo inaitwa dhabihu. Anasema mtoe miili yenu iwe sadaka iliyo hai. Maana yake nini? Wewe umekuja kutoa sadaka, unakuja kuitoa kwa nani? Kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiyo sadaka tayari umeshaamua kwenda kuitoa kwa nani? Kwa Mungu. Si unaitoa kwa Mungu, alafu unaweza kumwambia Mungu nipe sadaka yako. Sizungumzie habari ya sadaka, nasema habari ya mwili. Haleluya! Yaani umetoa sadaka yako, kumwambia Mungu nirudishie sadaka yangu, nilikosea. Wewe uko na nia ya kutoa kwa Mungu. Kwa hiyo anasema miili yetu hii tuitoe kuwa dhabihu, kuwa sadaka, tena sadaka hai.